Mkitenda vitendo vizuri, basi nyinyi mtakuwa ni wenye kuishi maisha yaliyokuwa bora hapa duniani na kesho ahera. Sasa kwa nini sisi tumekuwa watu ambao maisha yetu kama vile tunaigiza? Katika mafundisho yetu yanasema kwamba tukitenda vitendo vizuri tumekuwa ni watu ambao tutaishi maisha mema hapa duniani na ahera, lakini maisha yetu ukiyamulika kiuhalisia yamekuwa si maisha ambayo yanaakisi yaliyomo ndani ya Qur'an tukufu. Kuna mapungufu kwa namna moja ama nyingine ambayo tunayafanya, aidha katika namna ya tunaweza kuvifanya vitendo vyetu vya kijasiriamali au katika utakatifu au katika uchamungu tunakosea vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinapelekea sisi kukosa zile baraka na neema ambazo zingeweza kufanya kufikia malengo ya ujasiriamali. Kwanza kabisa ningependa kutoa ufafanuzi nini maana ya ujasiriamali. Ujasiriamali ni ile hali ambayo mtu inamfanya athubutu, afuate na kufanya fursa yoyote ambayo inamfanya apate kipato kwa kuhusisha gharama fulani ameifanya na hatimaye akaja kupata kipato kitakachomwezesha kupata faida kutokana na ile shughuli anayoipata au anaifanya. Sasa hapa ieleweke kwamba shughuli hapa inayoguswa hapa ni shughuli za aina yoyote, kwa sababu watu wengi tukigusa neno ujasiriamali wanafikiri ni kitendo cha kununua dagaa na kwenda kuuza nyangamala inayopatikana, ile ni sehemu ya au kile kitu kinaitwa ujasiriamali. Ujasiriamali ni shughuli yoyote ambayo mtu anaifanya, aidha uwe mwanafunzi, uwe mkulima, uwe mfanyabiashara, uwe mfanyakazi na shughuli nyingine ambayo kwa namna moja ama nyingine wewe unajiongezea kipato, tunasema huo ni ujasiriamali. Changamoto tulio kubwa tulionayo sisi ni kwamba wengi wetu hapa ni watu ambao tunaishi katika jamii za vijijini. Akitajwa mjasiriamali moja kwa moja tunamulika kwa Abeli Juma ambaye ana duka lake pale Riteu, tunajua kwamba huyu ndio mjasiriamali kwa sababu tu anauza vitunguu, anauza kibiliti, anauza unga, anauza mafuta ya taa, tunasema huyu ni mjasiriamali. Lakini wewe ambaye siku zote unashinda shambani, unalima, unazalisha, unauza, mwisho wa siku unajitoa kabisa katika kundi la wajasiriamali, unasema hapana, mimi sio mfanyabiashara, mimi sio mjasiriamali. Mjasiriamali katika zima ya pamoja anaweza akatafsirika kama ni mfanyabiashara. Na biashara ni kile kitendo ambacho tunahusisha kuingiza gharama na hatimaye unairudisha ile gharama kwa lengo la kupata faida. Sasa leo hii nitaeleza vitu vichache ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinaweza vikatusaidia ni jinsi gani tunaweza tukaingiza gharama na kutambua namna gani ya kuingiza gharama katika shughuli yote ya ujasiriamali utakayokuwa unaifanya. Aidha umekuwa shambani, aidha katika biashara, aidha katika shughuli nyingine yote ambayo hata kama kazi yako binafsi ya kutumia mkono wako, hiyo kazi inaweza kuingia katika kundi la ujasiriamali. Mawasiliano ni kitu muhimu sana. Nayo pia sina budi kueleza nini maana mawasiliano. Mawasiliano ni ile hali ya kutafuta taarifa, kupata taarifa, information ambazo zitakuwezesha wewe kwa namna moja ama nyingine ujue mahitaji ya soko lako, ujue mahitaji ya walaji wako, ujue mahitaji ya bidhaa yako inahitaji nini, wewe unahitaji wapelekee kitu gani katika soko lako ili uweze kufanikiwa juu ya biashara yako. Hapa kuna changamoto kubwa sana. Utakuta mtu amezalisha alichokizalisha au amechukua biashara, anachukua embe anapeleka Kilwa bila kupata taarifa kama Kilwa tayari embe zishafika. Au unachukua nyanya Kitele unaleta Mtwara, mwisho wa siku nyanya za Kitele zikifika Mtwara zinakutana na nyanya kutoka Mtama, zinakutana na nyanya kutoka sehemu nyingine. Mwisho wa siku unakuja kupata hasara kwa sababu tu kwanza haukufanya kazi inayoitwa kutafuta taarifa, haukutafuta taarifa kwanza. Maana mawasiliano hapa hayakufanyika. Sasa leo hii tutataka tuone umuhimu wa mawasiliano katika shughuli nzima za kijasiriamali. Pia tutaona umuhimu wa shughuli zetu tukihusisha kwamba hizi kazi ni za kijasiriamali. Alafu tuone wewe unachokifanya huko nyumbani, je, hiyo wewe ni mjasiriamali au la? Mfano kwanza tukianza kumulika mkulima. Mkulima siku zote amekuwa akifanya shughuli zake za shambani takriban siku 360 za mwaka, kila siku anawaza tu namna gani ataanza shughuli zake za kulima. Na bahati mbaya mkulima hana likizo wala hana ratiba kwamba nini akifanye ili aweze kutoka, ili apate muda wa kupumzika. Tukianza na shughuli za uzalishaji wa zao la korosho, mkulima anaanza mapema kabisa mwezi wa tatu, mwezi wa nne kuanza kuhudumia mikorosho yake. Aidha atalimia, atapuliza sumu ya magugu. Mwezi wa tano ukifika ataanza kupangulia matawi yake. Mwezi wa sita na wa saba anaanza kupuliza dawa na sumu za wadudu kwa ajili ya kuongeza uzalishaji. Mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11 inakuwa ni kipindi cha mavuno. Lakini ukiangalia mkulima huyu alikotoka huku kuanzia mwezi wa tatu, ukimuuliza amefanya gharama kiasi gani, wakulima wengi wote hawajui nini amekifanya. Mpaka anafikia hatua ya kutaka kwenda kuuza, hajui auze shilingi ngapi.
Sio mkulima wa korosho tu, hata mkulima wa mbaazi. Shughuli za mbaazi zinaanza mwezi huu wa 12, wa 11, maeneo mbalimbali kulingana na hali ya hewa watu wanaanza kupanda. Ukihusisha zile gharama ambazo amezifanya kuanzia shughuli ya kuandaa shamba, kuja kupanda, kuja kupalilia, mpaka anakuja kuweka dawa, anakuja kuvuna. Ukimuuliza mkulima ametumia shilingi ngapi hapa, hajui. Sasa hivi ni vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine sisi huwaga tunakosea. Tunakosea na matokeo yake tunakuwa hatupate mabadiliko katika maisha yetu. Mfano mzuri nitatoa, mwaka jana wakulima mbaazi wamelalamika sana kwamba mbaazi imeshuka bei. Si ndio hivyo? Lakini mkulima yule ambaye ameshuka bei anasema mbaazi ameshuka bei na amepata hasara. Muulize, je, ulifanya gharama shilingi ngapi katika kuzalisha mbaazi kilo moja? Hajui. Atakwambia mimi sijui. Lakini anaona hasara kuuza shilingi 600 au shilingi 500. Ila kama ungekuwa umefanya hesabu ya kujua kwamba kila kilo moja ya mbaazi imegharimu shilingi 350 au shilingi 400, ingekurahisishia wewe hata bei inayokwenda sokoni ukasema bei hii nashukuru alhamdulillah nimepata faida. Na kwa sababu hiyo basi hata namna ya kutoa kwetu hatujui namna gani tutoe katika mapato yetu. Kwa sababu kutoa pia unatakiwa uhusishe gharama unazofanya katika biashara yako, faida unayoipata ndio tunasema hiyo ni sehemu ya mapato yako. Kama kwa siku unapata shilingi 10,000, shilingi 5,000, unatakiwa uiwekee taratibu ya namna ulivyoipata. Mwisho wa mwezi unajua shilingi ngapi unatakiwa uipate. Kama huna uwezo wa kutunza fedha, mwisho wa mwezi ukajua shilingi ngapi umepata, unatakiwa utoe pale pale unapoipata shilingi 10,000, basi toa shilingi 900 na kitu au 1,000, kazi imeisha. Lakini kwa sababu shida kubwa tuliokuwa nao sisi wakulima, hatuweki kumbukumbu. Na mada hii tumeweka makusudi angalau tuweze tutengenezane mazingira, mtu leo akitoka akienda katika shughuli zetu za shamba aone kwamba je, hizi shughuli anaifanya hii inagharimu shilingi ngapi? Kama unaamua kuzalisha choroko, choroko hizo nitakiwa zigharimu shilingi ngapi? Nitafanya gharama kiasi gani? Sokoni niuze kwa shilingi ngapi? Inafika wakati wakulima wengine utakuta mtu anazalisha kwa gharama mpaka anatoweza kutumia shambani 300,000 mzima katika eneo la ekari moja. Lakini bahati mbaya akiuza, kwa sababu hajui gharama alizotumia, akinapokuja kuuza anakuja kupata 250,000, anafurahi, anasema mwaka huu nashukuru nimeuza vizuri. Tayari kuna loss ya shilingi 50,000 umepata bila kujitambua. Kwa hiyo basi, jambo la kwanza kabisa ni kuepuka mambo kama haya. Weka kumbukumbu ya biashara yako au weka kumbukumbu ya shughuli zako za shamba. Tengeneza utaratibu mzuri tu au mdogo tu utakaokuwezesha wewe kujua, je, huu msitu hapa kijijini kwetu gharama kufyeka msitu mmoja kuupopoa katika ekari moja unatoza shilingi 50,000. Msitu huu nimefanya kazi mimi, mke wangu na watoto wangu kuupopoa msitu mzima. Madamu utakuwa umetumia nguvu yako binafsi, lakini ihusishe katika gharama moja kwa moja. Andika shilingi 50,000 nimetumia. Hata kama umetumia familia, lakini andika shilingi 50,000. Kupanda ekari moja kama gharama yake ni shilingi 20,000. Siku hiyo umetoka wewe, mkeo na watoto wako mmeenda kupanda, wewe andika gharama yake ni shilingi 20,000. Na hatimaye kupalilia kama eka shilingi 50,000, fanya kila kitu kiwekee kumbukumbu. Mwisho wa siku unapokuja kuvuna, basi angalia ulichokivuna, alafu uje kufanya hesabu ya kugawanya hapa gharama yako uliyotumia na ulichokipata, unakuja kujua kwamba nimepata, yani kilo moja nitakiwa nimezalisha kwa shilingi ngapi. Na wewe ili uweze kupata faida unatakiwa uuze kwa shilingi ngapi. Hapo tuepuke kupata hasara. Lakini hapa siangalii tu mkulima, hata wafanya biashara. Kuna watu wamekuwa wakilalamika kwamba wanakopolewa katika biashara zao. Yaani mtu anachukua samaki Kilwa anakuja kuuza Nachingwea. Lakini anapofika Nachingwea, kwa bahati mbaya samaki wale amenunua kwa plastiki. Amezoa tu kule, ajua na samaki wangapi. Huko anafika anakuja kuuza samaki mmoja mmoja. Kwa sababu anaona samaki wako wengi mezani, anataka auze apate, anakuwa na hesabu ya kupata hela nyingi. Mwisho wa siku kila anachokiuza hakuna kumbukumbu yote ambayo anaiweka. Hajafanya gharama, hajafanya kumbukumbu za gharama aliyofanya ya safari, hajafanya gharama au hajafanya kumbukumbu ya gharama ya chakula huko alikwenda Kilwa, mpaka pale anapouza kila anachokiuza kile hafanyi hesabu. Leo nimepanga mafungu matano, nimeuza mafungu matatu, yamebaki mawili. Kumbukumbu ile hana. Mwisho wa siku anakuja kuuza, akimaliza mzigo anaangalia hela anaona kama kidogo kwa sababu alibeba tenga kubwa. Hata gharama zile unazozifanya, unakula chakula mara kwa mara, unatumia shilingi 1000, 2000, hauweki kumbukumbu pembeni. Mwisho wa siku unakuja kuhesabu hela, unaona pesa imepungua. Tayari wewe umeshapoteza nini? Kumbukumbu zako, na hatimaye hasara inakuwa sehemu ya biashara yako.
Sasa kitu cha umuhimu kabisa katika mada iliyoweka hapa ni namna ya kutengeneza mfumo wa gharama, namna ya kuandaa muundo wa uzalishaji na mpango wa kutengeneza faida. Kama itoshi, ni namna gani unatakiwa upate mawasiliano baina yetu sisi. Si bahati nzuri tumegawanyika. Hapa tumegawanyika wanajamati kutoka mkoa wa Mtwara na Lindi. Tuko maeneo mbalimbali. Leo hii ukiwa na ndoto za kuchukua samaki kupeleka Kilwa au kuchukua samaki Kilwa kupeleka Nachingwea, fanya mawasiliano na kwanza na watu wa Nachingwea. Na sisi Wahamadia bahati nzuri tupo, ni ndugu, tunaishi pamoja. Yaani sitegemee mtu unachukua samaki unaenda Nachingwea afu ukafikia kulala guest wakati msikiti pale upo. Hii itakusaidia kupunguza gharama. Au unakuja Mtwara katika shughuli ya kibiashara alafu unaanza kuhangaika na kulala guest wakati hapa Mtwara msikiti upo. Hii itakusaidia kupunguza gharama na kuongeza kipato chako. Na ukiongeza kipato, haya yaliyotajwa namna ya kuongoza, kuendesha tanzimu, kuendesha jamati yatakuwa ni mambo madogo sana. Mawasiliano ni kitu muhimu sana. Na faida za mawasiliano, kwanza kabisa kupunguza gharama. Leo hii unaweza kukurupuka, tunachukua maembe unampelekea Bakhresa, kumbe kuna maembe mtoka Dodoma, mtoka wapi, mtoka wapi. Unafika pale unakaa nayo siku tatu, siku nne mpaka maembe anakuozea, tayari umeshapata hasara. Lakini kama ungekuwa na taarifa, unapiga simu Dar es Salaam, bana huko embe zikoje? Bana huko embe sasa hivi zimefika nyingi sana. Wewe zako unatulia. Auangushi embe. Aidha unaweza kuchukua chache ukawa unauza taratibu taratibu. Baada ya kumpelekea Bakhresa zikakaa pale kwenye mzani mpaka zikakuozea. Kwa hiyo taarifa ni kitu kimoja muhimu sana, inasaidia kupunguza gharama. Pia ukipata mawasiliano inasaidia kuokoa muda. Badala ya kukurupuka tu Nyangamala kuja Mtwara hapa kupanda gari, ukafika hapa ukakuta nyanya zimeshonana kutoka Kitele, kutoka sijui Liteo, kutoka wapi, sawa? Mwisho wa siku unakaa nazo, kuna muda umeupoteza. Muda huu ungeweza kuutumia kufanya shughuli nyingine ya kijasiriamali kule kwetu kijijini na hatimaye ukajiongezea kipato. Kwa hiyo mawasiliano ni kitu kimoja muhimu sana. Na kingine, kujua mahitaji ya soko. Leo hii ni rahisi kuwasiliana na mhudumu mwenzako alikopo Nachingwea au Masasi. Bana, vipi huko sasa hivi nikileta mananasi? Watu wa Mmeda wanavuna sana mananasi. Vipi nikileta mananasi huko sasa hivi? Mananasi huko sasa hivi ana soko. Unachukua mananasi unapeleka Masasi, unafanya biashara zako, unarudi. Lakini ukikurupuka tu, mwisho wa siku unakuta mananasi ametoka Kibiti, watu wameshusha pale tena bei rahisi. Wewe kwako mtoka nayo Mmeda tayari anaanza kukusumbua. Kwa sababu haukufanya au kutafuta taarifa za kibiashara, mwisho wa siku unajikuta unapata nini? Hasara. Kwa hiyo lazima tufunguke. Tuangalie namna tunaweza tukapunguza gharama za uzalishaji na hatimaye tuongeze kipato chetu kwa sisi tulikopo ndani. Yaani sisi umoja wetu ndani ni timu moja kubwa sana ambayo inaweza kutuwezesha sisi kupata mafanikio katika biashara au katika shughuli zetu mbalimbali za kibiashara, aidha za kilimo na shughuli nyingine za uzalishaji. Taarifa za masoko ni kitu kimoja muhimu sana. Mimi bahati nzuri ni mtu wa kilimo, nafahamu taarifa nyingi sana za masoko. Leo hii tunaishi vijijini. Katika maisha ambayo tunaishi tumezungukwa na rasilimali nyingi sana ambazo kama tungeweza kuzitumia umaskini usingekuwa sehemu ya maisha yetu. Mfano mzuri, wengi tunaishi majumba tunayoishi tunalala na kuku ndani. Lakini kuku yule tunashindwa kumtumia vizuri ipasavyo kiasi kwamba anaweza akabadilisha maisha yetu. Hamwezi kuamini kama nikwambieni kuku mmoja anaweza kuzalishia 1,800,000 kwa mwaka. Mtetea mmoja anaweza kuzalishia 1,800,000 kwa mwaka. Ni hesabu ndogo sana. Kuku mmoja ana uwezo kutaga mayai 10, 15 mpaka 18 kama anakula vizuri. Ukimlisha vizuri anakupa mayai 15 mpaka 18. Kuku, utaratibu wa kisasa wa ufugaji, hatushauri kumwacha kuku anatotoa mayai mwenyewe. Utaratibu wa kisasa upo, kuku akishataga mayai unamnyang'anya mayai. Unamwache kwa sababu unampa chakula, kazi yake ni kukuzalishia tu mayai. Mayai wewe unayakusanya, unakwenda kuwatotolesha katika mashine inaitwa incubator. Mashine za kutotoleshea mayai. Na kwa bahati nzuri sasa hivi wataalamu wametengeneza mpaka za kutumia sola. Mpaka za kutumia sola, mafuta ya taa zipo. Na gharama yake ni ndogo sana. Mashine ambayo inauzwa bei rahisi inauzwa shilingi 300,000. Inaweza kutotolesha mayai 48 kwa mara moja. Kiasi kwamba ukiweka mayai 48 baada ya siku 21 anakupa vifaranga. Kwa hiyo akili yako isimame kwenye vifaranga tu. Sasa fanya kwamba katika mayai 15 mpaka 18 kuna Changamoto hapa ya mayai mengine yamekosa kiwango cha joto kinachotakiwa katika ile mashine na kadhalika, hayakutolewa. Akakutolea tu mayai 10. Ukakitunza vizuri kifaranga chako, maana hii kifaranga ndio pesa yako. Huyu tetea huyu kazi yake ni kukuzalishia. Na katika hesabu ya 1,800,000 hiki kifaranga hakipo, na huyu tetea hayupo, ni vifaranga tu. Kuku ukishamnyang'anya mayai kila baada ya siku, yani kila mwezi anakupa mayai mara mbili, anakutagia mara mbili. Kwa maana ukishamnyang'anya tu mayai 15, ana uhakika baada ya siku 15 zingine atakupa mayai mengine kama tu anakula vizuri. Kwa hiyo kuku mmoja ana uhakika wa kukupa kuku vifaranga 20 kwa mwezi. Mwaka mmoja ni miezi mingapi? 12 mara 20? 200. Sasa fanya 240, sawa? Umewatunza vifaranga 240. Bei ya soko kuku kijijini kabisa, kijiji ambacho unakijua wewe kijiji kabisa ni shilingi ngapi? Yaani kuna kijiji ambacho kuku anaweza kuuza chini ya shilingi 10,000. Sasa katika 240 fanya changamoto mbalimbali umekutana nazo katika uzalishaji, sawa? Wambaki kuku 200. Mara 10,000. Sawa na shilingi ngapi? Ni vitu ambavyo yani huyo ni kuku mmoja. Sasa je, ukiwa na kuku wawili au kuku 10? Kwa sababu ukiwa na kuku 10 ndio utaingia kazi ya kufanya gharama kubwa. Changamoto kubwa tuliyokuwa nayo sisi ni kwamba mtu anafuga kuku wake watatu, wanne, watano. Vifaranga vile hatuvitunzi kabisa. Akishatotoa tu unamwacha anatoka nje. Asubuhi unamfungulia. Kule anakwenda kugawana na manguchiro, anagawana na ngedele, anagawana na mabwea. Mwisho wa siku akitoka watoto 10, akirudi anarudi na watoto 6.
Nare takbir! Nare takbir! Muhammad Mustafa Ghulam Ahmad ki Islam Ahmadiyya Majlis Khuddamul Ahmadiyya.
Idumu milele. Kwa hiyo tunatoka. Kuku namfungulia asubuhi, anatoka. Ametoka na watoto 10, akirudi anarudi na watoto 6. Tutaweza kutoka? Akitoka siku 2 3 utabakiwa na kuku. Mwisho wa siku hata gharama, kwa sababu dawa za kuku nyingi wamezipeke katika dozi ya kuku kuanzia 100. Kuku 100 inapatikana takriban shilingi 6,000, 7,000 mpaka shilingi 10,000, inategemea na duka na aina ya dawa. Sasa itakuwa ngumu kuwagharamia vifaranga viwili vilivyobaki pale kununua dawa shilingi 10,000. Mwisho wa siku ikija kitoge na wafuta wote tayari ushakuwa maskini. Kwa hiyo kuna aina ya ufugaji ambao tunashauri wakulima wafuate, na njia rahisi kabisa katika mazingira tunayoishi kwa kutumia mianzi, mabanzi ya miti yanayopasuliwa chainsaw inatosha kujenga banda za kuku nzuri kiasi kwamba unaweza kukuzalishia wewe pesa nyingi sana kwa mwaka mmoja. Kuna plani ambayo Mungu akipenda tunaweza kuianza mwaka huu unaoanza kesho kutwa. Kuna baadhi ya jamaa tulishafika, tushaongea na watu tayari na wameonyesha nia, wameonyesha moyo wa kuhudamu pale, wameonyesha moyo wa kukubali kuanza mpango huu. Tutajaribu kwenda kutafuta watu wachache, watatu, wanne ambao watakuwa tayari, tutengeneze mfumo ambao utamfanya amhudumie kuku kuwa sehemu ya maisha yake. Alafu uone atakavyomlea kuku na kuku atakavyomlea yeye. Kwa hiyo ni business moja kubwa sana ambayo inazunguka katika mazingira yetu ya kawaida, lakini hatuitumii. Mwisho wa siku maskini unakuwa sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo lazima tubadilike. Lakini huo mote lazima uhusishe gharama na lazima uhusishe taarifa. Leo hii mkoa wa Mtwara na Lindi ni mikoa ambayo inatajwa kuwa ni mikoa yenye mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi. Uvumbuzi wa gesi, mafuta, madini huko Langwa, hivi vitu vyote sisi watu wa mkoa wa Mtwara na Lindi mpaka leo hii tukiangalia mule mahusiano ya karibu, faida tunayotokana na vitu hivi mpaka kufikia leo tangu mwaka gani wameanza kuvumbua, hatuwezi kuitaja faida ambazo tumeipata. Hakuna hata kimoja ambacho wewe kinakugusa moja kwa moja kama wewe umenufaika na hii gesi ambayo imevumbuliwa. Lakini kwa sababu ya uzembe wetu, huwezi amini wale wazungu walikuwa wanakuja kufanya utafiti wa mafuta na gesi walikuwa wanakula chakula kutoka Arusha. Yaani kuku wanaeliwa wanakula kutoka Arusha. Leo hii ukienda pale Nafuviu pale, kuku wanachinjwa pale wanatoka Dar es Salaam. Kweli? Sisi tuko wapi? Wao wanaozalisha kuku Dar es Salaam ni akina nani na sisi ni akina nani? Yaani sisi fursa zilikuwepo, tunataka sisi watu wote tuajiriwe katika mitambo ya gesi ndio tuseme sisi tumepata faida ya gesi. Haiwezekani.
Au watu tukaajiriwa bandarini tuseme kweli ni faida ya gesi, au watu atuajiri Dangote? Haiwezekani. Isipokuwa wewe zalisha, peleka Dangote. Hauwezi kukosa kumaliza kuku wako wewe 20 ukikaa pale mtoka zako Nyangamala, mtoka zako Ziteu, sijui Mpombe, sawa. Ukafika Dangote pale na kuku wako 20 kwenye tenga. Unauza pale kuku moja shilingi 15,000 umetulia hivi. Haiwezi kuisha siku kabla hujamaliza kuku wako hata siku moja. Sababu kuna watu wanapokea fedha za kutosha. Kwa ni namna tu jinsi gani tunaweza tukahusisha mazingira yetu tunayoishi, tukafanya uzalishaji mzuri na hatimaye tukajikwamua kutoka katika umaskini. Na hivi vitu vinawezekana, sio kama haviwezekani. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna vitu vingi vilivyokuwepo hapa tunavizungumza katika nadharia, lakini hii inahitaji hapa kwa sababu ni science, inahitaji zaidi practice. Tufanye ndio inaweza kabisa ikaingia katika vichwa vya watu. Hapa naamsha tu hisia zenu, najua mtanisumbua sana baada hapa katika simu. Lakini mimi nitafurahi sana mkiwa mnanipigia simu kuniambia matatizo mbalimbali mnaokabiliana nayo, aidha katika kilimo au katika kuku au katika kitu kingine chochote ambacho unajua kwa namna moja ama nyingine wewe kinaweza kikakusaidia na mimi naweza nikatoa msaada juu ya jambo hilo. Kwa hiyo tuangalie namna tunaweza tuka allocate fursa mbalimbali zilizoko katika jamii zetu na hatimaye tuzitumie. Mimi nasikitika sana dukani au kijijini, mtu ambaye anaheshimiwa ni mtu mwenye duka. Haiwezekani. Yaani mtu mwenye duka ni maskini sana. Kibanda kidogo kidogo anauza unga, anauza chumvi, anauza mafuta ya kula, ndio mtu mwenye heshima kubwa sana kijijini. Kiasi kwamba hata wewe kuuza korosho zako unaogopa kutunza fedha, unaenda kumpa yeye, bwana nitunzie hela hii. Kweli? Na kweli si mnafanya hivyo? Watu wanafanya hivyo. Wanachukua fedha kwa nitunzie. Yeye ile fedha kama anaitunza anaiweka kama afanye bwana mtume, a. Yeye anaichukua ile fedha, anachukua miradi yake, anaweza kuizungushia tena. Yaani fedha yako anapatia yeye faida. Hujawa mjinga? Sasa ifike wakati kwamba unachokipata kile kiwekeze. Wekeza, utaona jinsi gani utakavyokuwa unapata faida na wewe. Kwa hiyo mimi nimekuja kushtua tu katika fikra zetu, tuone jinsi gani tunaweza tukatoka katika ile lindi la umaskini ambalo limetugharimu. Jamati zetu zinashindwa kukua kwa sababu watu hatutoi. Na kigezo kikubwa zaidi kwamba sisi ni maskini, lakini kimsingi sisi sio maskini. Tutumie fursa ambazo zinatuzunguka. Mboga mboga leo hii Mtwara hapa kuna soko kubwa sana la mboga mboga. Kuna hoteli zaidi ya 5 ambazo zinahitaji vyakula kila siku. Ukipiga hesabu ya kuku wanaochinjwa pale stendi tu, kila mchoma chips anachinja kuku zaidi ya 10 kwa siku. Na sio tu pale. Katika masoko ambayo yametuzunguka, watu wa Nyangamala soko lao kubwa ni watu wa Mtwara, Mpombe, Masasi na Chingwea pale kuna soko tu kubwa. Mote mna mahitaji ya nyama ya kuku. Tunaweza kutumia fursa zilizokuwepo tukabadilisha maisha yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.